PENZI LA MMASAI sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Na kukumbusha kwamba simulizi ya Mapito Yangu season ya pili sasa imeanza kupatikana katika grupu maalum la WhatsApp la Mapito Yangu. Lipia sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Utaunganishwa katika grupu hilo maalum. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo hatimaye siku ya Joel kuondoka ilikuwa imewadia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Joel alifunga safari ya kuondoka huko katika moyo wake akiwa hataki kabisa kuondoka katika sehemu hiyo. Alielekea kituoni huko akiwa sambamba na kitoto cha Kimasai, kwa sababu hakupewa kabisa ruksa ya kusindikizwa na Sasha, mke mtarajiwa wa Adu. Alifanikiwa kupata gari, na pembeni ya siti ambayo alikuwa amekaa yeye kulikuwa na binti aliyekuwa busy kusoma kitabu cha Eric Shigongo cha Machozi na Damu. Hakuwa na muda wa kumuuliza chochote, na aliamua kutoa kitabu na kuanza kusoma pia. Upande wa pili nyumbani kwake na Sasha walihisi huenda binti yao Sasha angeweza kuvunjika miko ya koo yao na kuolewa na kijana kutoka kabila lao. Walipanga taratibu za ndoa na walikuwa wanamsubiria dada yake na Sasha atoke masomoni ili kusudi aje kuhudhuria ndoa ya mdogo wake. Vijana wa Kimasai walielekea kituoni kumsubiria Sara aliyekuwa dada wa Sasha. Walikaa huko kwa muda mrefu sana na baadaye walionekana wakiwa wanarudi pamoja na Sara. Sara pia alikuwa ni mzuri mno, yaani alikuwa mwenye uzuri wa asili na sio uzuri wa kupaka poda na losheni za kuchuna mwili. Alifika kijijini kwao na mara baada ya kusalimiana na wazee wa pale kijijini akaenda kumwona bi harusi mtarajiwa ambaye alikuwa ni mdogo wake Sasha. Muda wote Sasha alikuwa anatumia tu kulia na alikuwa hahitaji kabisa kula hata chakula. Hali hiyo ikamshtua sana dada yake Sara ambaye aliamua kumfuata mdogo wake na kumuuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya awe katika hali kama hiyo. Kwanza alishukia sana kwa kumuona mdogo wake yuko peke yake chumbani muda wote, na chumba hicho kilikuwa na giza mno. Lakini pili alikasirika mara baada ya kumsikia mdogo wake akiwa anagugumia kwa kulia kwa kwikwi. Hiyo ilimchanganya sana Sara, akaamua kufungua mapazia pale chumbani. Alimwona mdogo wake akiwa amejikunyata kitandani huku akiwa analia. Taratibu alianza kujongea kuelekea pale ambapo alikuwepo Sasha. Era supati Sasha? Aliuliza vile Sara akiwa anamaanisha kwamba uko sawa Sasha, na huku alikuwa amemshika mdogo wake begani. Sasha hakujibu chochote na akawa anaendelea tu kulia kwa kwikwi. Hiyo iliendelea kumuumiza sana Sara huku akiwa anaendelea kumpangusa machozi mdogo wake. Alikuwa na shauku sana ya kutaka kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinamliza mdogo wake Sasha. Alionekana kwamba amepungua sana Sasha, na hii ilikuwa imetokana na kutokula chakula kwa siku mbili mfululizo, na hicho pia kikazidi kumfanya Sara azidi kutafakari ni kitu gani ambacho mdogo wake Sara alikuwa amekumbwa nacho. Amono paretoki. Sara kamuuliza vile mdogo wake akiwa anamaanisha kwamba anaweza kukusaidia, lakini bado Sasha alikuwa analia tu. Ni wazi alikuwa anaonekana akiwa hana furaha. Akili ya Sara ikamtuma hivyo, na aliona bora kumuuliza juu ya ndoa. Napo Sasha akafunguka na kueleza yote juu ya kutompenda Adu na kumpenda Joel. Mayor Adu akanyori Joel. Alizungumza vile Sasha akiwa anamaanisha kwamba simpendi Adu, nampenda Joel. Sara alipouliza juu ya kumwambia baba yake juu ya hilo, Sasha akamwambia kwamba baba yake amekataa na alikuwa anahitaji kuona mabinti zake wakiwa wanaolewa na vijana wa Kimasai pale pale. Muda ulizidi kwenda mbele na sasa kiza kilianza kuingia. Sasha alichukizwa na kuona kiza kinaingia, kwa maana alijua fika patakapopambazuka asubuhi basi ndoa yake na Adu itapita. Alipanga mipango ya kutoroka usiku wa siku hiyo, Na alimshirikisha dada yake Sara kwenye mpango wake wa kutoroka. Walipanga muda wa kuondoka na walikubaliana kwamba pindi watu watakapokuwa wamelala basi na wao pia ndio wautumie muda ule kutoroka. Usiku uliingia na baadhi ya Wamasai walianza kwenda kujipumzisha vyumbani mwao. Sasha pamoja na dada yake Sara walitoka nje, wakaangaza huku na kule kuangalia kama kutakuwa na yeyote aliyewaona. Hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa macho kwa muda ule kwa wale waliokuwepo nje, na hata ndani pia wote walikuwa wamelala. Taratibu Sasha na Sara walianza kutoka kwa kunyata, na kuna yeyote aliyekuwa amegundua hilo kwa muda ule. Walielekea porini huku wingu zito lilikuwa limetanda angani tu. Mwanga mkali wa radi pamoja na sauti kali ya radi vilikuwa vinasikika na kuonekana muda ule. Manyunyu ya mvua nayo yalianza kuondoka taratibu. Sara pamoja na Sasha walielekea kwenye mbuyu mkubwa na kujikinga na mvua iliyokuwa ikiendelea tu kunyesha. Sasha alikuwa anatetemeka sana kutokana na baridi ya usiku ule, na alikuwa anahisi njaa sana muda ule. Alimwangalia dada yake Sara aliyekuwa anakamua shuka lake muda ule. Ninahisi njaa sana dada, Sasha alizungumza vile kwa anatetemeka, na Sara akamwangalia mdogo wake kwa jicho la huruma sana. Alikumbuka alivyokuwa anakataa kula chakula na kutumia muda mwingi sana kulia. Unampenda sana Joeli? Ni swali ambalo aliuliza Sara huku akiwa anakunguta shuka lake. Sasha alimwangalia Sara kwa dakika kadhaa na kisha akamjibu, ndio, nampenda sana Joeli, na ipo siku nitaanzisha familia na Joeli. Sasha alijibu vile, na Sara akawa anatabasamu kwa majibu yale ya mdogo wake. Kama unampenda sana Joeli, basi inabidi uvumilie njaa, ila kama unahitaji chakula hauna budi kurudi nyumbani ili ukawe mke wa Adu. Sara alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua mdogo wake Sasha. Sasha akanyanyuka na safari ya kuelekea kituoni ikaanza. Tope zito liling'ang'ania kiatu cha Sasha ambaye pia alipata michubuko katika baadhi ya sehemu za mikono pamoja na miguu yake. Sasha alikuwa anaugulia maumivu kwa alikuwa anaendelea na safari ya kuelekea kituoni. Walichukua dakika chache kufika kituoni. Mara baada ya kufika kituoni, Sara alimwacha Sasha pale kituoni naye akarejea kule nyumbani kijijini. Sasha alibaki anasubiri kupambazuke kusudi ianze safari yake ya kuelekea Dar es Salaam, Tanzania. Mawazo ya Sasha yalianza kubadilika kuona kwamba anakimbia kijiji ambacho alikuwa amezaliwa, akalelewa na kukua katika kijiji hicho eti kwa sababu ya mapenzi. Alijiona kwamba anakimbia familia yake, marafiki zake pamoja na watu wake aliokuwa na ukaribu nao kwa sababu ya mapenzi. Hakujua kabisa ni wapi atamuona Joeli na gari ipi atakayoipanda itamfikisha kwa Joeli. Akajinamia tu pale kituoni huko kichwani akiwa anajiuliza maswali mengi ambayo yalikosa kabisa majibu sahihi kwa muda ule. Sara akarejea kijijini kwao, na alipofika nyumbani kwake alibadilisha nguo zake ambazo zilikuwa zimelowana sana kwa muda ule. Alivaa nyingine, akavuta shuka lake taratibu na kisha kuanza kutafuta usingizi. Alikuwa anamfikiria sana mdogo wake pamoja na kumwombea dua njema popote pale atakapokuwepo. Alikuwa anamuomba sana Mungu mdogo wake apate kuonana na mtu anayempenda, na huku akiwa anatamani sana kupambazuka kusudi mdogo wake apate usafiri kuelekea Dar es Salaam, Tanzania. Sasha naye alibaki akiwa amezubaa huku kichwa chake kikiwa na mawazo mengi sana pale kituoni. Miguu yake ilikuwa na matope pamoja na nguo zake kuloana. Alikuwa anaonekana kama amechanganyikiwa mbele ya macho ya watu. Walikuwa wanampita kwa mbali tu kwa kuhofia kudhuriwa na binti yule, na baadhi ya watoto waliokuwa wanaelekea mashuleni nao pia walikuwa wanamuogopa sana Sasha. Walikuwa wanampita mbali kwa kuhofia kwamba watadhuriwa pia. Hiyo ilimfanya Sasha ajinamie chini pale kituoni na kuanza tu kulia. Upande wa pili, Joeli naye alikuwa anaendelea na safari yake, lakini hakuna aliyemsemesha mwenzake kati ya Joeli na yule binti aliyekuwa anasoma kitabu. Yule binti aliamua kuvunja ukimya na kisha kumsalimia Joeli. Mambo kaka, mimi naitwa Winnie, niko njiani kuelekea Dar es Salaam. Vipi juu yako mwenzangu? Yule binti alizungumza vile na Joeli akajifanya kama vile hajamsikia. Yule binti akampatia mkono Joeli, lakini pia Joeli akajifanya kama hajamuona na aliendelea tu kusoma kitabu chake. Hali hiyo ikamkera sana binti ule na akaweka kinyongo juu ya jambo hilo.
Akarudisha mkono wake pembeni na kujikausha huko, naye pia akiwa anaendelea kusoma tu kitabu kile. Safari yao iliendelea na huku kila mmoja akiwa kimya tu amsemeshi mwenzake. Majira ya saa 12 jioni gari ilikuwa imeshafika tayari Chalinze, na hapo watu walikuwa wananunua chochote kitu cha kutafuniza. Joel hakuwa na pesa zaidi ya nauli yake tu, na muda wote alikuwa anapiga miayo huku yule binti pembeni akiwa anatafuna chocolate. Alikuwa anatamani sana muombe, lakini akawa anajizuia. Safari yao iliendelea mpaka pale wote walipofika Ubungo na wote walishuka. Joel alitafuta magari yaliyokuwa yanaelekea Mbezi Beach, na dakika chache mara baada ya kupanda alimwona pia yule binti akiwa anapanda na akaenda kukaa pembeni yake vile vile. Walikuwa na safari ya sehemu moja pia na walishuka pamoja pia. Kila uchochoro ambao Joel alikuwa anaingia na binti yule pia alikuwa anapita mle mle. Joel akaanza kuhisi labda pengine yule binti alikuwa anamfuatilia, lakini hapana, na alikuja kuachana karibu kabisa na mtaa wa kina Joel. Joel alipofika nyumbani alianza kugonga geti lao, lakini hakusikia mtu yote aliyekuwa anakuja kumfungulia. Aliendelea kuligonga geti na mwisho akaamua kubonyeza kitufe cha kengele, na hapo alisikia miguu ya mtu akiwa anakuja kumfungulia. Alikuwa ni Lizi. Lizi alikuwa ni msichana wa kazi katika nyumba ya kina Joel. Na alifungua mlango na kufurahi sana mara baada ya kumwona Joel akiwa yuko nje. Kaka, jamani, karibu sana kaka. Ulisema kwamba unarudi tangu juzi. Mimi nikajitahidi sana kukupikia chakula kizuri ambacho nakipenda, lakini kiliharibika tu kaka. Karibu ndani kaka. Lizi alikuwa anazungumza vile na Joel hakuwa hata na la kujibu zaidi ya kutabasamu tu. Joel alikuwa anapenda sana kumfanyia shopping ya mavazi, na binti huyo akawa anahisi labda huenda Joel alikuwa anampenda, lakini kumbe haikuwa hivyo kwa Joel. Walielekea ndani. Joel akawakuta wazazi wake wakiwa wanaangalia TV. Aliwasalimia na kisha akawaacha waangalie kipindi chao, na yeye akaingia chumbani kwake tu. Liz akampakulia chakula akampelekea kule kule chumbani kwake ambako Joel alikuwepo. Akiwa anakula chakula, Joel alianza kumfikiria sana Sasha na alijikuta akiwa na tabasamu mwenyewe tu. Hakika alijiona kama yuko naye karibu yule binti wa Kimasai. Akajilaza na kusubiri kupambazuka ili kusudi awaambie wazazi wake kuwa amempata binti aliyekuwa anampenda na alikuwa anahitaji kuwa mke wake. Asubuhi ilipofika, mlango wa Joel ulikuwa unagongwa. Kwa uchovu, Joel aliamka na kisha kwenda kufungua. Alikuwa ni Lizi. Alikuwa ameagizwa amuite Joel. Joel alivaa suruali na kwenda kuwasikiliza wazazi wake kile ambacho alikuwa amemuitia. Jana tukubahatika kuzungumza sana, maana uliingia usiku sana hapa. Kwanza pole sana na safari, lakini pili kilichotufanya kukuita hapa nyumbani wewe kutoka masomoni sio kwamba tulikuwa tuna pesa ya kukulipia ada huko University of Nairobi, lakini tulikuwa tunahitaji kuishuhudia ndoa yako na kuwaona wajukuu zetu kutoka kwako. Tumekutafutia mchumba na tunahisi atakufaa sana kijana wetu. Jioni atakuja hapa na utapata kumuona. Yalikuwa ni maneno ya mama yake mzazi na Joel aliyekuwa anaitwa Agata. Joel alishusha pumzi nzito huku akiwa hajui ni jibu gani ambalo alitoa litakalo kuwa sahihi kwa baba yake pamoja na mama yake. Aliwaangalia tu wazazi wake kwa zamu na kisha akazungumza. Tayari ninaye msichana ambaye ninampenda sana. Nimemwacha Kenya na wazazi wake pia wananifahamu. Nampenda sana. Nimemwahidi kwamba nitamuoa. Joel alizungumza vile na kumwacha mama yake akiwa kinywa wazi tu. Majibu aliyokuwa anayatoa Joel yalimwacha mama yake akiwa anashangaa tu. Na muda ule ule alionekana Liza akiwa anaongozana na Winnie wakielekea pale sebuleni, na ilikuwa ni mara ya pili kwa Joel kuonana na Winnie. Na binti huyo akasimama karibu na wazazi wa Joel na kisha akamgeukia Joel na kumsalimia. Huyu ndo mwanamke ambaye tunamuona sisi yuko sahihi kwa ajili yako. Ni mchapakazi na anaweza pia kukusaidia kuitunza familia yako pamoja na mali zako, kwa kuwa hata naye pia ni msomi kama wewe. Anahitaji Winnie, labda tuitumie nafasi hii kukutambulisha kwake na kukuomba ukatulete huyu ambaye umemchagua wewe, na unasema kwamba umemuona ni mtu sahihi sana kwako. Mama yake alizungumza vile. Maneno hayo yalikuwa ni kikwazo kwa Joeli. Alikuwa amechukia sana na akaingia chumbani kwake na kuandaa nguo zake na kuhitaji hata kunywa chai muda ule wala kula chochote. Alichokuwa anakiwaza yeye kwa muda ule ilikuwa ni kuondoka na kwenda kumchukua Sasha tu Kenya. Alifanikiwa kupata gari iliyokuwa inaondoka majira ya saa 6 mchana. Alipanda gari hiyo ya Dar es Salaam mpaka Nairobi na kaianza safari ya kuisaka Kenya. Ndani ya gari hilo ilikuwa kama ilivyo kawaida yake ya kupendelea kusoma kitabu. Alitoa kitabu na kuanza kukisoma huku pembeni yake akiwa amekaa binti ambaye alikuwa analia. Hali hiyo ikamshtua sana Joeli kwa kuona binti alikuwa anatumia muda mwingi sana kulia na asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamliza. Alishtuka Joeli. Ikambidi avumilie tu na kujifanya kwamba yuko busy tu na kusoma kitabu chake huku akiwa na shauku ya kutaka kujua kilichokuwa kinamliza binti yule kilikuwa ni kitu gani. Aliamua kumshika bega na kumuuliza ni kipi kilichokuwa kinamliza binti huyo. Habari yako dada, mbona uko na majonzi tangu mwanzo wa safari mpaka hapa tulipo? Joeli akauliza vile huku akiwa amemshika bega binti yule. Yule binti alionyesha kwamba alikuwa na dukuduku lililokuwa linamuumiza sana kila alipokuwa anajaribu kumweleza Joeli kilichomsibu mpaka akawa analia kiasi kile. Akaunyanyua uso wake na macho yake yalikuwa yamevimba kutokana na kulia kwa muda mrefu. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza dada, maana tangu akiwa Dar es Salaam mpaka tunafika Moshi sasa hivi umekuwa ni mtu wa kulia tu. Joeli alizungumza vile kwa kujihami, na yule binti akamwangalia Joeli na kisha kameza fonda la mate na kuzungumza. Hujanikwaza kaka, lakini siku ya leo ni miongoni mwa siku nisizoweza kuzisahau kabisa katika maisha yangu yote. Nimeachwa na mume wangu kwa talaka 3, na wakati najiandaa kurudi kwetu Moshi nikapigiwa simu kwamba kuna misiba ya wazazi wangu watu wawili waliopoteza maisha mara baada ya nyumba yao kuungua moto. Hata sielewi nitakuwa mgeni wa nani. Alizungumza vile yule binti na Joel akajikuta akiwa anatoka na machozi kwa kumwonea huruma sana binti huyo. Safari yao ilikuwa inaendelea tu, na mbele kidogo yule binti alishuka na kumwacha Joel akiwa ndani ya gari na abiria wengine waliokuwa wanaelekea Nairobi, Kenya. Joel aliendelea tu na safari na gari ikalala njiani. Asubuhi na mapema gari ikaanza safari yake tena. Alikikumbuka kituo alichokuwa amepandia gari siku aliyokuwa anarudi kutoka kwenye ngome ya Masai, na akamwomba konda mshushia katika kituo hicho. Joel alishuka pale kituoni na mbele ya macho yake alimuona binti wa Kimasai aliyekuwa amefanana kabisa na Sasha, lakini binti yule alikuwa na matope usoni na mavazi yake yalikuwa amelowana sana. Joel hakumzingatia kabisa binti huyo, naye alinyosha njia kuelekea kwenye ngome ya Kimasai. Upande wa kule kijijini, maandalizi ya harusi yalikuwa yanaendelea, lakini kila mmoja alipatwa na mshtuko sana mara baada ya kutokuonekana kwa bibi harusi ambaye alikuwa ni binti Sasha. Haikujulikana kabisa ni wapi ambapo alikuwa ameenda bibi harusi, na kila mmoja alionyesha kuchukia sana, huku Sara akiwa anaujua ukweli wote kwamba mdogo wake ameenda wapi. Adu pamoja na wanafamilia wake walishukia sana kwa kuona wamedhalilishwa, ili hali kila kitu kilikuwa kimepangwa sawa bin sawia. Hali hiyo ikamkera sana Adu. Alikuwa analia tu kama mtoto mdogo kutokana na aibu aliyokuwa ameipata. Kwa mbali alifanikiwa kumuona Joeli akiwa anarudi hapo kwenye ngome yao, na akawaamuru vijana wenzake wamkamate Joeli ili kusudi aseme ni wapi alipompeleka Sasha. Wale vijana walifanya kama vile walivyokuwa wameagizwa na Adu. Walimkimbilia Joeli na kwenda kumkamata. Haraka haraka wakamfunga kamba, na kwa muda ule ule vijana wengine wa Kimasai wakawa wanachimba shimo. Hali hiyo ikamtisha sana Joeli, na alikuwa anahisi kwamba huenda Wamasai hao walikuwa wanataka kumzika mzima mzima. Joeli alijitahidi sana kujitetea, lakini wale vijana hawakujali kabisa swala hilo. Walimchapa sana kwa bakora zao, na shimo lilipokuwa tayari wakamwongeza ndani ya shimo hilo, wakamfukia mwili mzima na kumwasha kichwa tu.
Ni adhabu iliyokuwa inamuumiza sana Joeli, na hata hakuijua kabisa nini itakuwa ni hatima ya maisha yake pale kwenye ngome ya Kimasai. Yeye mwenyewe alikuwa ameenda pale kwa lengo la kuja kumchukua Sasha, lakini alikutana na kesi ya kumtorosha Sasha. Alikuwa hata elewi Joeli. Na hapo ndipo ilimjia kumbukumbu ya alipofika pale kituoni alimkuta binti aliyekuwa anafanana kabisa na Sasha. Akajilaumu sana kwa kushindwa kumshtua yule binti wa Kimasai pale kituoni, na laiti kama angejua kwamba yule alikuwa ni Sasha wake, basi asingekutana kabisa na adhabu aliyokuwa amekuja kukutana nayo pale kijijini. Joeli aliendelea kuitumikia adhabu yake ya kufikiwa mwili mzima na kuachwa kichwa tu, kwa akiwa anashindwa kujua ni nini hatima ya maisha yake. Akiwa pale chini aliangaza macho yake kuangalia wale wa Masai, na kila Masai alionyesha kumkasirikia sana Joeli. Na ndipo alipoangaza macho yake kwenye mlango wa chumba cha Sasha, na hapo macho yake yaligongana na macho ya Sara. Alikuwa anafanana kabisa na Sasha, lakini Sara yeye alikuwa ni mnene kidogo kuliko Sasha. Yule binti alianza kutembea kumfuata Joeli, na pindi alipomfikia aliinama chini na kumnongoneza Joeli. Joeli alionekana kukasirika sana mara baada ya kuambiwa kwamba Sasha alitoroka usiku wa kuamkia siku ile, na alikuwa ameaga kwamba anaenda kuonana na Joeli. Hiyo ikamshtua sana Joeli kwa sababu hakuwahi hata kumwambia Sasha ni wapi anaishi kule Dar es Salaam. Akaitengeneza taswira ya mapokezi ya binti yule ndani ya Dar es Salaam, na alianza kuhisi kwamba huenda vijana wa Dar es Salaam wangemfanyia kitu kibaya binti huyo baada ya kukosa malazi. Joeli akajikuta akiwa anazidi kujilaumu sana, na alipotaka kumwambia kitu Sara, tayari binti yule alikuwa ameshaondoka tayari pale. Aliendelea tu kutumikia adhabu ile huko muda huu vijana wa Kimasai wakiwa wamemzunguka. Hiyo ilikuwa inamtisha sana Joeli na kujua kabisa ni yapi malengo ya wale morani. Alichokuwa anakiona kwake ni sahihi. Ilikuwa ni kuyafumba macho yake tu na kusali sala zake za mwisho, na huku alikuwa anangoja kifo chake kutoka kwa wale Masai. Upande wa pili wa Sasha pale kituoni alifanikiwa kulipata gari la kwenda Dar es Salaam Tanzania, na kabla hajapanda nafsi yake alijikuta akiwa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Alikuwa anajiona kama ni mtu anayekimbia kwao na asipajue kabisa wapi alikuwa anakimbilia, na kujua ni wapi atafikia na ni nani atakuwa mwenyeji wake. Hayo yalimfanya binti Sasha asipande gari na kuliacha gari likiwa linaondoka tu. Ilikuwa ni yapata saa 4 za asubuhi. Sasha aliamua kuanza safari ya kurudi kijijini kwao. Kwa mwendo wa kuchechemea alianza kujongea tu kurejea kijijini kwao. Ilimchukua dakika chache kabla hajafika kijijini kwao. Kwa mbali akaona Wamasai wenzake wakiwa wanarukaruka huku wakiwa wamezunguka kitu. Mikononi walikuwa wamebeba sime pamoja na pinde za mishale, na walionekana wakitaka kumwadhibu mtu pale katikati. Masai mmoja alipotoka pale ambapo alipokuwepo, aliacha mwanya kidogo na kumfanya Sasha muone yule ambaye alikuwa katikati pale chini. Joeli. Hapana. Sasha aliita vile huku akiwa anakimbia kuelekea pale walipokuwa wamemzunguka Joeli. Wamasai wote waligeuka kule ambapo alikuwa amesikia sauti ya Sasha, na nyuso za wale wote zilipambwa na furaha. Alikuwa ni Sasha alionekana mwenye majonzi mengi sana usoni. Joeli akajikuta akiwa anafurahi sana mara baada ya kumwona Sasha. Miguu ya binti yule ilikuwa imechafuka na matope. Alijongea taratibu kuelekea pale ambapo Joeli alikuwa amefukiwa. Sara naye alitoka ndani mara baada ya kusikia sauti ya mdogo wake Sasha. Akajikuta akiwa anashindwa kujizuia na kumkimbilia mdogo wake na kwenda kumkumbatia. Wawili wale walimkumbatia na Sara akawa anamfuta mdogo wake tu machozi. Hakika aliona upendo wa kweli ndani ya macho ya mdogo wake. Sasha alijitoa mikononi mwa Sara dada yake na akawa anaelekea pale ambapo alikuwepo Joeli. Kabla hajamfikia Joeli, macho yake yaligongana na macho ya baba yake mzazi. Aliamua kumpita Joeli huku akiwa analia na kwenda kumwangukia baba yake miguuni. Papa Mayori Adwa Akanyor Joeli. Sasha alizungumza vile huku akiwa analia akiwa anamaanisha kwamba baba, mimi simpendi Ado, nampenda Joeli. Akanyor Joeli papa Akanyore. Sasha aliendelea kuzungumza vile huku akiwa amemshika baba yake miguu. Hakika alikuwa anamheshimu sana baba yake, lakini swala la yeye kuolewa na Adu alikuwa amelipinga sana. Mzee Moses alimnyanyua binti yake na kumkumbatia huku akiwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba binti yake alikuwa sahihi. Hii ilimkera sana Adu, na aliondoka huku akiwa anaonyesha kukasirika sana kwa kuwa alipanga ile harusi kwa muda mrefu sana. Alikuwa anajua na kwamba yeye pamoja na wazazi wake wamedhalilishwa sana, na wote kwa pamoja waliondoka kwa hasira. Mzee Moses akatoa amri Joel afukuliwe pale chini haraka, na vijana wa Kimasai wakafanya vile kama ambavyo alikuwa ameamrishwa. Walimfukua Joel na kwenda kumwandalia maji ya kuoga. Joel akaenda kuoga, na alipotoka kuoga alienda kubadilisha nguo zake na kwenda kumsikiliza mzee Moses. Kijana, pendito yangu, ninakupenda sana. Tafadhali nakuomba umoe msichana wangu na umlinde na kumtunza pia. Mzee Moses alizungumza vile, na Joel alikubaliana na yale aliyokuwa ameambiwa na Moses. Hakika na mzee huyo alionekana kuvutiwa sana na Joel, hasa mara baada ya kuondoka mpaka Dar es Salaam, halafu akaamua kurudi kwa ajili ya binti yake Sasha. Hakika aliona ni upendo hali ya juu sana. Ulikuwa ni usiku mtulivu sana. Joel pamoja na Sasha walikuwa wamekaa nje wakizungumza mawili matatu juu ya safari yao ya kuelekea Dar es Salaam. Sasha alikuwa amekilaza kichwa chake kwenye mapaja ya Joel, na kila Joel alipokuwa anazungumza, binti alikuwa anakumbuka siku yake ya kwanza kupewa busu na Joel. Alikuwa anakitamani sana hicho kitu tena kila alipokuwa anamwangalia Joel usoni. Kijana huyo hakuonyesha kujali. Uvumilivu ulimshinda Sasha. Binti akanyanyuka. Alimwangalia Joel usoni na taratibu akaanza kuisogeza midomo yake kwa Joel na kupeana mabusu. Tukio hilo dada yake Sara kaliona vizuri, akaamua kujificha na kuwaacha wawili wote wamalize starehe yao, lakini akajikuta akiwa anaumia sana katika moyo wake. Tayari hata dada yake Sara pia alikuwa ameshaanza kuwa na hisia za mapenzi juu ya Joeli, lakini kila alipokuwa anaangalia upendo wa mdogo wake Sasha kwa Joeli, Sara alikuwa anaamini kwamba hata angejitongozesha kwa Joeli, kijana asingemkubali kabisa. Sara akajikooza na hiyo ikawashtua Joeli pamoja na Sasha waliokuwa wamekumbatiana kwa hisia kali sana za mapenzi. Samahani dada, hatukuwa tunajua kama nawe pia upo karibu na maeneo haya. Tusamehe sana dada kwa kitu ambacho umekiona. Joeli akajibaraguza vile huku akiwa anaangalia chini kwa aibu sana. Sara akajifanya kupotezea, lakini moyoni alikuwa anaumia mno. Alienda kujumuika nao na wakawa wanapiga stori za hapa na pale mpaka pale usingizi ulipoanza kuwapitia. Wote watatu walinyanyuka na kuanza kujiongea kuelekea kwenye sehemu zao za malazi. Sasha alikuwa ametangulia mbele kidogo. Joel na Sasha wao walikuwa nyuma yake. Uvumilivu ulimshinda kabisa Sara, na kadri alivyokuwa anazidi kuwa karibu na Joel, mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Alimkamata mkono Joel. Joel alipogeuka nyuma alijikuta akiwa anatazama na macho na Sara. Hakujua kabisa lengo la Sara kumkamata mkono lilikuwa ni lipi. Taratibu Sara alianza kuisogeza midomo yake kwa Joel. Hii ilikuwa ni ngumu sana kwa Joel. Alikataa kabisa kumpiga busu Sara. Sasha alishtuka mara baada ya kujiona sasa anaongea peke yake. Aligeuka nyuma na kuwaona Sara na Joel wakiwa wameshikana mikono na walikuwa wanaonyesha matabasamu tu. Hii ilimshtua sana Sasha, lakini alionyesha kwa tabasamu tu. Aliwasubiria mpaka pale walipomfikia na watu waliongoza na kuendelea na safari yao. Walifika ndani na Joel aliandaliwa sehemu nzuri sana ya kulala. Sasa hivi walifanya kama mkwe wao mtarajiwa, na aliandaliwa chumba kizuri na kwenda kupumzika. Joel akajitupa kitandani huku akiwa anajaribu kuzivuta taswira za muonekano wa Sasha. Akajikuta akiwa anaacha tabasamu na mwishowe akalala. Upande wa Sasha yeye naye alikuwa vile vile. Yule binti alijitupa kitandani na muda ule dada yake alizuga amelala.
Lakini kumbe alikuwa macho. Wote wawili walikuwa wamejikuta wakiwa wanampenda mtu mmoja ambaye alikuwa ni Joel. Sasha akawa anajaribu kuivuta taswira ya muonekano wa Joel. Akajikuta akiwa anaachia tabasamu na mwisho akalala pia. Asubuhi na mapema Joel pamoja na Sasha walijiandaa, wakaandaa nguo zao tayari kwa ajili ya safari. Walienda kuoga wote wawili mtoni, na mara baada ya kumaliza kuoga wakarudi kijijini huku akiwa wameshikana mikono. Walipata kifungua kinywa, na mara baada ya kupata kifungua kinywa waliwaaga wazazi, ndugu jamaa na marafiki, na kisha safari ya kuja Dar es Salaam ikaanza. Sara alimkumbatia mdogo wake huku akiwa anamwombea mapokezi mema ukweni. Kila binti huyu alipokuwa anamwangalia Joel alikuwa anazidi kujikuta akiwa anavutiwa naye, lakini hakuwa na jinsi, maana tayari kijana huyu alikuwa amemchagua mdogo wake ambaye ni Sasha. Alimwachia Sasha aondoke, maana Joel alikuwa anamsubiri yeye tu. Na muda mchache baadaye walianza safari yao ya kuelekea kituoni na kuitafuta Dar es Salaam, Tanzania. Ndani ya gari wawili hao walikuwa wanachekeshana kwa maneno mawili matatu, na huku Sasha alikuwa anashangaa sana kuyaona majiji yalivyokuwa yanawaka taa mida ya usiku. Hiyo ikamfanya tabasamu pia, na kila muda alijikuta akiwa anamtamkia Joel kwamba alikuwa anampenda bila kuchoka. Gari ikafika Dar es Salaam mida ya saa 5:30 za usiku, na muda ule Sasha alikuwa amelala kutokana na uchovu wa safari. Joel akamwamsha, na Sasha alipoamka walishuka kwenye gari na kwenda kupanda gari nyingine zinazoelekea Mbezi Beach. Bado Sasha aliendelea tu kushangaa na alizidi kupatwa na mshangao mara baada ya kuona watoto wa kike wakiwa wamevaa nguo fupi zilizoacha wazi mapaja yao. Hali hiyo ilimshangaza sana Sasha, lakini alijipa imani kwamba atazoea tu hali ile. Ilichukua muda mchache sana kufika kwa kina Joel. Walikuwa nje ya geti na Joel akawa anabisha hodi. Walibisha sana hodi, na muda wote huo Sasha alikuwa anaonyesha kuchoka sana kwa safari. Walisikia miguu ya mtu aliyekuwa anakuja kufungua, na alikuwa ni Lizi. Alifungua geti na kumwona Joel akiwa na Masai, lakini akajizuia na kuwakaribisha waingie ndani. Kabla hata hawajafungua mlango wa kuingilia ndani, mlango ulifunguliwa na alitoka mama yake na Joel pamoja na baba yake. Mama yake alipomwona Sasha alimpandisha juu na kisha kumshusha, na baadaye akasonya tu. This is too much, Joel. Ulipoondoka hatukuwahi kabisa kukuambia kwamba tunahitaji mlinzi ama makamu wa maziwa hapa nyumbani kwetu. Huyu nani unayetuletea anayenuka shombo la maziwa ya ng'ombe? Napo naitukanisha familia yetu, Joel. Too much. This is too much. Mama yake alizungumzia vile kwa akiwa anaonyesha kukasirika sana kwa kuona kijana wake eti amemletea Masai hapo nyumbani kama mkwe. Alimaliza kwa kutema mate chini, hali iliyomfanya Sasha aangalie chini huku akiwa na aibu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu. Kama unataka mwendelezo kwa haraka zaidi, lipia shilingi 4,000 utapata episodi zote 10 za season 1 kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10. Lipa sasa shilingi 4,000 kwa simu nambari 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi hii ina season 2. Hii ni season ya kwanza, unaweza kulipia 4,000. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix, Kinondoni Studio.